When you feel stuck in one place, unapokwamia sehemu moja. Ndio somo langu hivyo. Let's be quick. Unapokwamia sehemu moja. Hallelujah. Ushawahi kujiona kama labda umekwama mahali fulani? Kama mambo yamekwamia mahali fulani. Have you been there in life? You have, right? Mungu ana majibu kwa ajili yako leo. Na sio tu utakachojifunza ni kwamba grace ya kutoka ulipokwamia. Remember, hatuji kusikiza, tunakuja kuchukua, tunakuja kupokea, tunakuja kuingia kwenye reality ya kitu ambacho Mungu anaongea na sisi. Kanisa la Bwana, hallelujah. So God is interested kwenye kumtoa kila aliyekwamia mahali pamoja kwa muda mrefu, including kanisa kwa pamoja kama DLC. You didn't hear that. Hi. Let's get started. God delivers his delays. Is it delayed? He will deliver it. Hi. God delivers his delays. Kama amekichelewesha kukileta kwenye maisha yako, nataka nikuhakikishie atakideliver, kitakufikia. Delivery ya Mungu ni ya uhakika sana. It may be delayed, but it is not denied. Delay is not denial. Kwamba it is delayed, it doesn't mean it is denied. Your blessings may be delayed, but they are not denied. Your breakthrough might be delayed, but not denied. Chochote unachosikia kwamba kimecheleweshwa, si kwamba Mungu amekataa kukileta. Atakideliver, atakifikisha kwa wakati. Sema it will be delivered. Sema it will be delivered. I've come to understand katika kutembea na Mungu nimekuja kujua kwamba I know you have heard this. Najua umeyasikia ya mambo lakini yaamini kwamba ni kweli. Kuna mambo ni mazuri yakifika kwa kuchelewa kuliko yakifika kwa kuwahi. There is a story kwenye Bible. Yohana sura ya 11. A famous story ya Lazaro. Kanisa la Bwana, hallelujah. I want to speak some words kwenye maisha yako leo. Now please remember before niendelee, matamko ambayo mtu wa Mungu anayasema juu ya maisha yako usiyalaze, kimbia nayo. Yapokee kwa imani unavyojua, yapokee kwa mbio unavyojua, kimbia nayo yakupe matokeo. Kanisa la Bwana, hallelujah. So the Bible talks of Lazarus, anasema huyu ndugu alikuwa anaumwa Lazaro, na dada zake wakatuma wajumbe kwenda kwa Bwana Yesu kwamba hey, rafiki yako anaumwa. Now, interesting, did you know Lazaro alipokuwa anaumwa, dada zake walituma ujumbe kwa Bwana Yesu kwamba Lazaro anaumwa. Do you know why? Wameona Bwana Yesu akiponya wagonjwa. So wanaamini kwamba hata Lazaro anaweza akapona. There is hope kwa sababu bado anapumua japo anaumwa. Lakini Lazaro alipokufa, kwa sababu Yesu hakwenda mpaka Lazaro akafa. Lazaro alipokufa hawakumtumia ujumbe kwamba Lazaro amekufa. Do you know why? Kwa sababu now all hope was gone. Kila tumaini walilokuwa nalo, anaumwa ni kweli, amezidiwa ni kweli, mpaka wanatuma ujumbe, manake alizidiwa huyu jamaa, alikuwa anaumwa sana kabisa. Lakini kwa sababu anapumua, basi kuna tumaini kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea akapona. Lakini alipokufa matumaini yakaondoka, wakakaa kimya. I don't know kama wewe ni tofauti sana na hawa ndugu, lakini mara nyingine unaweza ukajikuta uko hapa kwamba kitu kinakuwa kina dalili mbaya, hakiendi vizuri. Unaweza ukaomba kwa sababu somehow japo mambo yanaonekana kuwa ni magumu, ila kuna vidalili fulani fulani vya kusema kuna kitu kinaweza kikatokea. Ila unafikaga wakati ni kama it is dead now. Tuliomba ni kweli, tulitoa sadaka ni kweli, tulifanya mipango ni kweli, kila tulichojua kufanya tulifanya, na tuliyafanya haya yote tukiwa na kiwango fulani cha matumaini ndani yetu. Lakini baada ya kuwa tumefanya hayo mambo yote, kimefikia point ambayo ni kama kimekufa kabisa. There is no more hope. Huu ndo wakati watu wanaacha kuomba. Huu ndo wakati watu wanaacha kutoa sadaka. Huu ndo wakati watu wanaacha kukifuatia kile kitu kwa vitendo, kwa bidii, kwa mikakati. Why? It seems all hope is gone. If you're there kwenye maisha, I want you to know, wewe sio mtu wa kwanza. Wengi walipita hapo kabla yako. Na kama Mungu alivyowashindia, utashinda na wewe katika jina la Yesu. I said kama Mungu alivyowashindia, utashinda na wewe katika jina la Yesu. I said kama Mungu alivyowashindia, utashinda na wewe katika jina la Yesu. So maandiko yanasema Bwana Yesu alichagua kutokwenda walipomtarajia. Sometimes huwa anachagua kutokuja tunapomtarajia. Uhitaji ni sahihi, majibu ni sahihi, wakati tunaotaka ni sahihi, ila yeye wakati mwingine anaweza akachagua asitokee saa unayotaka. Na maandiko yanasema hauna unachoweza kumfanya, kwa sababu kilichoumbwa Hakimuulizi aliyekiumba kwamba kwa nini unafanya hivi. Have you read that scripture? Yes. In his wisdom, watu wa Mungu, nimekuja kujua tafsiri ya Mungu ya wakati sahihi wakati mwingine haifanani na tafsiri ya wewe ya wakati sahihi. Kuna kile unakiita out of time, Mungu anaona bado ni wakati sahihi. Tunamfunga Mungu kwenye muda kwa sababu kwetu sisi muda ndio unaoamua maisha, lakini kwa Mungu hafungwi na wakati kwa sababu yeye hakutengenezwa na wakati, yeye aliutengeneza wakati. Wakati unamtumikia yeye, yeye hautumikii wakati. God is not bound with time. Kwa kile tunachokiita kuchelewa kwa Mungu ni kwa sababu tunafikiri muda. Tungekuwa tunafikiri Mungu tusingedhani amechelewa. Kwa nini? Kwa sababu yeye hafungwi na wakati, na kama hafungwi na wakati, maana yake ni sawa tukisema yeye hawezi kuchelewa. Hakiwezi kuchelewa ambacho hakitumikii wakati. Watu wa Mungu, unaongelea habari za kuchelewa kwa sababu kuna time reference. You're not getting what I'm saying. Unaongea habari za kuchelewa na kuwahi kwa sababu kuna time reference, kuna time factor. Kwa mwanadamu kuna time factor, kwa Mungu hakuna time factor. He is outside time. He is above time. He is Lord over time. He doesn't save time, time saves him. You getting what I'm saying? He's never late. He's never late. He's never late. He is never late. Kufikiriwa kuchelewa kwake ni kwa sababu tunawaza muda. Acha kuwaza muda, anza kuwaza Mungu. Watu wa Mungu, I will tell you, wengine wenu hamna furaha, sio kwa sababu jambo mnalopitia ni gumu sana, ila hilo jambo mmelifunga kwenye muda, mnalipimanisha na muda. Tuko nyuma wakati, tulipaswa tuwe pale, wenzetu wameenda. You see, umelifunga hilo jambo kwenye time factor. Lifunge kwa Mungu asiyekuwa na muda. I said lifunge kwa Mungu asiyekuwa na muda. Lipime hilo jambo kwa kumwangalia Mungu, sio kwa kuangalia time. I have come to understand, ukiishi maisha kwa kuangalia time kila wakati, huu ni mwezi wa ngapi, huu ni mwaka wa ngapi, wakati mwingine unaweza ukajipokonya furaha ambayo ulipaswa kuwa nayo. You were supposed to be happy until ulipogundua miaka yako ni mingapi na hujapata jambo fulani. Ulipaswa kuwa na furaha until ulipogundua wengine wameenda na wewe umebaki. Watu wa Mungu, acha kujipimanisha na kuyafunga mambo yako kwenye muda. Yafunge kwa Mungu asiyeutumikia muda. Yafunge kwa Mungu asiyekuwa na mipaka ya muda. If I'm talking to you, sema yeah, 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 yeah. If you're getting me, sema yes. Kanisa la Bwana, hallelujah. Oh, God delivers his delays. Is it delayed? He will deliver it in time, but in his own time. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa wakati wa Mungu. And I will tell you, wakati wa Mungu huwaga haufurahishi, kwa sababu unaitwa wakati wa Mungu, sio wako. Now, what I love about this story ni kwamba it's like Jesus wanted to delay for some reason. Hakutaka kutokea wakati alipodhaniwa kutokea. Do you know why? Now you need to get this one. Do you know why? Watu wa Mungu, leo nisingekuwa nahubiri habari hii kama Bwana Yesu angetokea kwa wakati. I am preaching because hakutokea kwa wakati. Oh, you haven't gotten it. Watu wa Mungu, kama Bwana Yesu angetokea kwa wakati akina Mariam walipomhitaji kwa ajili ya Lazaro, ambacho tungekuwa nacho kwenye Biblia ni rekodi ya mgonjwa mwingine Lazaro aliyepona. Lazaro angeingia, huu muujiza ungekuwa ni moja ya miujiza mingine ambayo Bwana alifanyaga ya kuponya wagonjwa. Kusingekuwa na kitu special kuhusu hili jambo. Lakini leo tunauongelea kama muujiza wa mfu aliyefufuliwa akarudi kwenye uhai, ambalo ni jambo kubwa kuliko mgonjwa aliyepona. Na kwa nini tunaongelea habari hii ya ushuhuda mkubwa namna hii? Ni kwa sababu Bwana alichelewa. Ni kwa sababu Bwana alichelewa. What if I tell you in the name of Jesus, kinachoonekana kuchelewa kwa Bwana kitazaa muujiza ambao hautafanana na ule ambao ungetokea kama angewahi. I prophesy in your life, kitakachokuja kitakuwa ni bora, kitakachokuja kitafuta machozi, kitakachokuja kitatikisa watu, kitakachokuja kitawavuta wengine kwa Bwana. Watamwinua Mungu wako, watamwamini Mungu wako, watamwadhimisha Mungu wako. Ni kweli kimechelewa, lakini kimekuja kwa ujazo. Ni kweli kimechelewa, lakini kimekuja kwa ukubwa. I pray in the name of Jesus, whatever you have waited, kusubiri kwako hakutakuwa kwa hasara, kutakuwa ni kwa faida. Kusubiri kwako hakutakuwa kwa hasara, kutakuwa kwa faida. Kusubiri kwako hakutakuwa kwa hasara, kutakuwa ni kwa faida. In the name of Jesus. Listen, watu wa Mungu, nimekuja kujua kinachokuja kwa kuchelewa sio kwamba Mungu hajui kwamba kimekuja kwa kuchelewa kwa time reference ya wanadamu. Kwa ambacho anafanyaga, akikileta, anakileta kwa ujazo fulani ambao una compensate time yote iliyopotea.
Oh, you're not hearing what I'm saying. Inakuja breakthrough ambayo itacompensate time iliyopotea. Unakuja mpenyo utakao compensate time inayopotea. Inakuja kazi ambayo mshahara wake wa mwezi mmoja ni mishahara ya miaka waliolipa watu. I pray in the name of Jesus. Lifanyike jambo, lifanyike jambo, lifanyike jambo. Ninaomba katika jina la Yesu. Kama atamove Mungu au atamove ardhi, kama itamove chochote, naomba lifanyike jambo kwenye maisha yako litakalo compensate time iliyopotea, litakalo compensate time iliyopotea, litakalo compensate time iliyopotea. Kama unapokea sema I receive. Naomba uombe kwa dakika moja, mwambie Baba litokee jambo, litokee jambo, litokee jambo. Ukiwa mahali ulipo, mwambie Baba litokee jambo, litokee jambo litakalo compensate wakati niliosubiri, wakati uliopotea, wakati niliosubiri, wakati uliopotea, litokee jambo litakalo compensate, litokee jambo litakaloweka umaana kwenye kusubiri kwangu, litakaloleta umaana kwenye kungoja kwangu. Somebody's praying.
Tarabosianta yekoma karabosianta. Baba, litokee jambo rikoma kanta kariabosi, litokee jambo kwenye maisha yangu, litokee Bwana jambo ambalo litaleta umaana kwa ajili nilisubiri Bwana. Rakorianta ramaye konta rikoma kana rabosa. Baba, litokee jambo litakalo compensate. Baba, litokee jambo litakalo compensate. Rikoma kanta kariabori maye konta rikoma karabosi.
Katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. It will make sense why you waited. Please be seated. Watu wa Mungu, mnahitaji kujua, just in case wewe ni mgeni, unahitaji kujua hii ni nature ya aina gani ya kanisa. Tunaenda na flow ambayo Bwana anatupeleka nayo. If it is time to pray, pray. If it is time to pray, pray. If it is time to shout, shout. If it is time to do what, do it. Be quick. I said it will make sense why the Lord had you wait. It will make sense. And so you can understand, hachelewi kwa sababu hajali. No, anachelewa kwa sababu he is setting things up. Hachelewi kwa sababu hajali. Anachelewa kwa sababu he is setting things up. He is coming with a bigger miracle, a bigger breakthrough. Ndio sababu mstari wa 33 na mstari wa 35 kwenye hiyo 11, 33 na 35, maandiko yanasema Bwana alipoona jinsi wanavyolia kwa sababu ya ugumu wanaopitia, na yeye alilia pamoja nao. Kwa nini analia? Ana feel pain yao. Lakini sometimes Mungu anajali zaidi matokeo ya mwisho ya muujiza atakaofanya kuliko kutupumzisha pain tunayopitia saa hii. Kwa sababu anajua akitupumzisha pain tunayopitia saa hii kwa kufanya tunachotaka saa hii, hakitafanana na ambacho anataka kutokezesha kupitia sisi. Kanisa la Bwana, haleluya. So tunawahitaji akina Ibrahim na Sara ambao wanasema ni kweli tumechelewa kupata mtoto, lakini let's wait. Kwa sababu Isaka akizaliwa hatakuwa tu baraka kwetu, atakuwa baraka kwa ulimwengu mzima. Tunahitaji watu kama akina Daudi ambao wanasema japo nimepakwa mafuta ila inaonekana ni kama Mungu ana delay, but I will wait. Kwa sababu saa ya kusimikwa kwangu katika nafasi aliyoniitia Mungu ikifika, hakuna mtu ataweza kunishusha. Can I tell you what? Oh, when you are stuck, you feel stuck mahali pamoja. Sometimes it is because kwa namna moja ama nyingine adui amepata mlango fulani ambao ni kama unamhalalisha kukubakiza mahali pamoja. Sometimes, sometimes, sometimes. So what you do kwenye mazingira kama hayo, unajifunza kuzitegemea rehema za Mungu. Can I talk about mercies a little bit? Kanisa la Bwana, haleluya. Sema rehema ziokoazo. Sema rehema zisaidiazo. Nataka tena useme rehema ziokoazo. Rehema ziokoazo. Haleluya. Neema ni nini? Neema ni unapopewa ambacho haukustahili. Ndio maana inaitwa ni upendeleo. You didn't deserve this, he gave it to you. Grace. Rehema ni nini? Rehema ni pale ambapo haupewi unachostahili. Rehema ni kusema unastahili hukumu. Rehema ni kusema unastahili mabaya, unastahili adhabu, unastahili kufungwa, unastahili kubakizwa mahali pamoja. Lakini rehema ni kuingilia kati, ulichopaswa kupata kibaya usikipate, badala yake upewe chema. Kwa rehema inafanya mageuzi. Mahali ulipostahili mabaya inakuja na kusababisha mabaya yasikupate, upate mema. That is mercy.
And sometimes tunafanya vitu ambavyo whether kwa kujua ama kwa kutokujua vinafungua mlango unaompa adui uhalali wa kuleta vitu fulani fulani kwenye maisha yetu. Na kama vilikuja hivyo vitu vibaya kwa sababu tulimpa uhalali. Sema na mimi, uhalali. Oh yes, sometimes we do that. Kwa sababu haufungui mlango ukauacha wazi alafu adui akiingia useme hakuwa na uhalali wa kuingia. You open the door. Ndio maana maandiko yanaongelea habari za wala msimpe ibilisi nafasi. So, kumbe akinyimwa nafasi hataingia. Tafsiri yake ni nini? Mara nyingi akiingia alipewa nini? Alipewa nafasi. So what do you do kama aliingia? Na you see, habari ya kupewa nafasi sio lazima uwe ulimpa nafasi consciously. Kusema sasa nakupa nafasi. We don't do that. You don't go like, I give you now. I give you room. Hallelujah. Sometimes tunampa adui nafasi, tunamfungulia milango hata bila kujua tunamfungulia milango. So whether ni kwa kujua ama kwa kutokujua, it makes no difference, sababu mlango ni mlango. Uliachwa wazi kwa makusudi au kwa bahati mbaya, una access ya adui ya kuingia. Am I making sense? So kama ni kwenye mazingira kama hayo, unachohitaji ni kujua kutrade on the mercies of God. I used the word trade. Sio bahati mbaya. Negotiations zinazofanyika based on your understanding of the power of the mercies of God. Watu wa Mungu, mtu anayeelewa nguvu ya rehema za Mungu anaweza kuzuia malipo mabaya ambayo adui alitaka yaweke juu yake, hata kama adui ana uhalali wote kabisa. When you understand the power of the mercies of God, mercy, rehema za Mungu zina override mfumo ambao ulikuwa unalazimishia mabaya yaje juu yako na kupishia mbali hayo mabaya kuleta mema ya Mungu. That is the power of the mercies of God. Is pastor making sense? Now listen to me. Kama unamsikia mchungaji sema amen. Kama unamsikia mchungaji sema amen. Now, get this one. Get this one. Many times Wakristo tumejifunza kila mabaya yanayokuja tunakemea. Sio kila mabaya yanayotokea tunayakemea, watu wa Mungu. Mabaya mengine dawa yake ni kuita rehema. Did you hear what pastor is saying? Mabaya mengine yametokea kwenye maisha, haukabiliani nayo tu kwa kuyakemea. Usikemee mahali unapotakiwa utumie rehema. Mahali pa kulilia rehema za Mungu, lilia rehema za Mungu, kwa sababu kukemea hakutaleta majibu sahihi. Hakuna njia moja katika ufalme huu ya kudili na matatizo. Njia sio kila wakati kukemea. Sometimes the best key ya kufungua huo mlango ni kuziita rehema za Mungu, sio kukemea. Sema I need mercy. Sema tena nahitaji rehema. Sema tena nahitaji rehema. Sema tena nahitaji rehema. Kanisa la Bwana, hallelujah. So mercy zinaingia ku override kibaya ulichopaswa kupewa. Upewe nini? Chema. Are you getting what pastor is saying? Are you getting what pastor is saying? There is power in mercy. Kuna nguvu katika nini? Kuna nguvu katika nini kanisa la Bwana? Kuna nguvu katika nini kanisa la Bwana? Sema nguvu ya rehema. Sema rehema ziokoazo. Sema rehema ziokoazo. Sema rehema ziokoazo. Unachukulia sana poa rehema. Kwa watu wengi wanafikiri rehema ni kusamehewa dhambi. Rehema inafungua milango, watu wa Mungu. Kila mlango ukifunguka, umefunguka kwa nguvu ya rehema. Kwa sababu hakuna mtu huqualify. You don't get what I'm saying? Kila mlango ukifunguka, umefunguka kwa nguvu ya rehema. Kwa sababu kwa kawaida hakuna mtu huqualify milango kufunguka. It takes mercy. It takes mercy. So, Father, let your mercy speak for me. You see that prayer? Father, let your mercy speak for me. Kwenye hili eneo, let your mercy speak for me. Acha rehema zako zininenee. You pray like that. Why is that important? Kwa sababu kuna wakati unaona umefanya kila unachojua kufanya alafu mipenyo haitokei. Kila ulichofundishwa kufanya umefanya, alafu matokeo hayaonekani. Breakthrough haitokei. What is happening? Maybe it is about time uingie kwenye gia ya rehema za Mungu. Sometimes unamuombea ni mpendwa wako kwenye familia ama tu mmoja ya watu wako, unamuombea jambo fulani. Rafiki, ukiona unakaza kumwombea mtu alafu majibu hayatokei juu yake, anza kuziangalia rehema. Kwa nini? Haujui mambo yote kuhusu huyo mtu. Kuna uwezekano mkubwa sana kuna mahali tena kwa kujua kabisa, ama hata kama sio kwa kujua, alifungua mlango ambao ulimpa adui njia ya kuingia kwenye maisha yake. So what do you pray? You pray mercy. You pray mercy. Unaomba rehema. You getting what I'm saying? At this moment, adui, ninakufunga, ninakukemea, haitaleta majibu, haitaleta matokeo. Why? Kuna legal ground imetengenezwa na huyo mtu mpaka adui akaingia. Father, let your mercy speak.
Acha rehema zako zinene juu ya mpendwa wangu. Acha rehema zako zinene juu ya kanisa la Bwana. Haleluya. Rehema za Mungu zina nguvu kuliko ghadhabu yake. Rehema za Mungu zina nguvu kuliko ghadhabu yake. Kama rehema zinaweza zikageuza kilichotarajiwa kuwa ni ghadhabu ya Mungu isitokee, it means rehema zina nguvu kuliko ghadhabu. Rehema za Mungu zina nguvu kuliko hasira ya adui, kuliko ghadhabu ya adui. Rehema zina nguvu ya kunyamazisha kinywa cha adui. Rehema zina nguvu ya kufunga mikono ya adui isiendelee kuleta usumbufu kwenye maisha yako. Rehema zina nguvu ya kuneutralize hata adui yule wa mwisho kabisa mwenye nguvu juu ya mtu. Rehema zina nguvu ya kumnyamazisha. May the mercies of God speak for you. I said, may the mercies of God speak for you. May the mercies of God speak for you. May the mercies of God speak for you. Yalipotarajiwa mabaya tena kwa uhalali kabisa, rehema za Mungu ziyageuze kwa ajili yako na watu wako. Mpokee mema ya Bwana katika jina la Yesu. Nasema mpokee mema ya Bwana katika jina la Yesu. Yalipotarajiwa mabaya tena kwa uhalali kabisa juu yako na kwa watu wako, rehema za Mungu zi override hayo madai na kusababisha mema yatokee kwenu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yatokee kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Uliposhindwa kutoka kwa muda mrefu kwa sababu ulishikiliwa kiuhalali, rehema za Mungu zikutoe in the name of Jesus.
Amen.
I said rehema za Mungu zikutoe in the name of Jesus. I said rehema za Mungu zikutoe in the name of Jesus.
Amen.
Madai yoyote ambayo adui ameyaweka katika ulimwengu wa roho kwamba hautatoka kwa sababu ulifanya hiki au watu wako walifanya hiki, in the blessed name of Jesus, kwa rehema za Mungu zinazonena mema, zinazonena mema, utoke kwa jina la Yesu, ubreakthrough kwa jina la Yesu, wewe na watu wako.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema rehema.
Amen. Rehema.
Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. There is power in mercy. Kuna nguvu katika rehema.
Amen.
Sometimes things go the way they go because God chooses to hide you. Oh yeah. When God hides you. When God hides you. Aikanamashakata. Sema na mimi, when God hides you. God does hide people sometimes. Kuna wakati Mungu huwaficha watu wake. Hawaruhusu watokee wanapotarajiwa kutokea. Listen, hey, hallelujah. You know, dunia inawathaminisha watu kwa kulingana na matokeo yao. Alichopata wakati fulani, alichofanya wakati fulani. Eh? So, wanaoitwa mashujaa miongoni mwa wanadamu ni kwa sababu ya matokeo yao, ni kwa sababu ya vitu vya kushikika vinavyoonekana. Na wakati mwingine, you need to understand this one, eh? Value system ya Mungu ama value system ya ulimwengu wa roho na ya ulimwengu huu wa mwili ni vitu viwili tofauti. Namna mambo yanavyothaminishwa rohoni na mwilini ni vitu viwili tofauti. Ndio sababu kuna watu mwilini wanaweza kuitwa mashujaa alafu rohoni wakaonekana sio chochote. Na kuna watu mwilini wanaweza kudhaniwa kuwa sio chochote, lakini katika roho ama ulimwengu wa Mungu ama wa shetani ni watu wa kuogopwa na watu wa kuheshimiwa. Why? Kwa sababu mfumo wa uthaminishaji, mfumo value system ya ulimwengu wa roho na ya ulimwengu wa mwili ni vitu viwili tofauti. Ndio maana utafanya vibaya sana kuchukua rekodi waliokupa wanadamu, kuchukua sifa walizokupa wanadamu na kutokea nazo mbele za Mungu. You are not well trained. Kama utachukua rekodi yako ya dunia, watu wanachokuita kuwa zile sifa wanazokupa watu, alafu ndio ukatokea nazo mbele za Mungu like this, like I have come. They will ask, who are you? No, it is me now. What do you mean who? Hamsikii watu wanavyosema kule duniani? Who is watu? There is a way vitu huthaminishwa katika roho ni tofauti sana na vinavyothaminishwa katika mwili. Ndio maana watu wengi sana watapigiwa makofi duniani na kuitwa mashujaa, lakini siku wanakuja kusimama mbele za Mungu, ile siku ya mwisho watasimama kwa aibu mbele zake. Hawatakuwa na ujasiri. Why? Walisifiwa kwa sababu ya vitu vya kushikika, lakini wakawa watupu ndani. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yule tajiri ambaye alifanikiwa sana kwa nje, alafu akasema nitavunja hiki, nitavunja ghala yangu. Si mnakumbuka ile story? Ili ni store vitu vyangu.
Maandiko anasema hivyo, ukiendelea pale mwisho anasema ndivyo alivyo mtu asiyekuwa na akili ajitajirishaye. Ana nini afu asijitajirishe kwa Bwana? Oya, nikumbushe. Nimeisahau. Ile la kwanza hilo ndo nimelisema mtumishi, hilo umeniiga ni mimi. Lile sasa la kwanza ambalo nimelisahau. Ndivyo alivyo mtu sijui nini. Haya bwana, tufanye hivi. Paraphrased. Ndivyo alivyo mtu ajitajirishaye katika mwili asijitajirishe kwa Bwana. So you see, kumbe kuna aina mbili za utajiri. Kuna kujitajirisha kwa mwili ambavyo hivyo ndo vinafanya watu waseme, ah, oga, I salute you. Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya ukitokea, chifu. Bwana asifiwe. Alafu kuna kujitajirisha kwa Bwana. Kuna kujitajirisha kwa Bwana. Kuna kujitajirisha kwa Bwana. Kumbe kuna matajiri kwa Bwana ambao sio matajiri kwa watu. Whew. I would rather be a tajiri kwa Bwana kuliko kuwa tajiri kwa watu. Kuna kuwa tajiri kwa Bwana. Kuna kuwa tajiri kwa Bwana. Now, ili Mungu akutajirishe katika roho, kwa maana ya aongeze hazina yake ndani yako, aongeze neema yake ndani yako, upako wake ndani yako, na vitu vyote ambavyo anataka kutia ndani yako. Mara nyingi huwa anakuzuia usitokee na kufanikiwa haraka mbele za watu, anakuficha kwanza. They didn't hear that. Uwekezaji ni mzuri ukifanyika sirini kuliko hadharani. Hadharani kuna distractions nyingi sana. You see, some of you, kama mkitokea kabla ya wakati wenu, mtakuwa distracted na hicho alichowapa Mungu ndo kitakuwa cha mwisho, hataweza kuwapa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao mnaendeshwa sana na upepo wa nini kinaendelea. Watu wakikusifia kidogo tu ushajitoa kwenye listi ya wanadamu, ushajiweka kwenye listi ya miungu. Sasa miungu inapewaga kitu. Like Mungu mwenyewe anataka kufanya zaidi, lakini mahali ulipojiweka, you are like, what else? Am I not the Alpha and Omega? Meanwhile, Mungu hata hajaanza na wewe, ndo alikuwa anafikiria kuanza, akakudondoshea tu kitu kamoja, you are out tayari. See what the Lord has done. See what the Lord. Can I break this better? Can I break this down? Kanisa la Bwana, hallelujah. So you see, kwa mtu kama Yohana, kwa ukubwa wa calling alionayo, kwanza hahitaji kuandaliwa kwenye mfumo wa kawaida wa uandaaji wa watumishi. Ndio maana haandaliwi hekaluni chini ya kuhani mkuu. Mungu anamvuta kumpeleka porini akamwandalie huko, kwa sababu kama akimwandalia hekaluni atakachoishia kuwa ni kama tu makuhani wengine waliotangulia. Lakini kwa sababu Mungu anataka kutokea kwa Yohana azae mtumishi mpya wa aina tofauti, maandalizi yake ni sharti yawe tofauti. So anamtoa miongoni mwa mfumo uliozoeleka, anaenda kumficha majangwani. Watu wa Mungu, Mungu akikuficha ana sababu, kuna kitu anataka kutoa na maisha yako ambacho sio cha kawaida. This is why sometimes unaona mbona wengine wanaenda, kwa sababu sitaki kuamini kwamba zamani za Yohana mtu aliyetokea kuwa mtumishi ni Yohana peke yake. Hekalu lilikuweko, so training za makuhani zilikuwa zinaendelea. Kuna contemporaries wengi wa Yohana walikuwa trained kuwa watumishi, lakini walitrainiwa hekaluni kwa mfumo wa kawaida, na hatujui habari zao. Tunajua habari za Yohana ambaye maandalizi yake ya utumishi yalikuwa ni tofauti na wengine wote. Mungu alimficha majangwani, kumjengea stamina, kumjengea capacity. Ndio maana ilikuwa ni vigumu sana Yohana kutishwa na vitu vya kawaida. He was a tough guy. Ndio maana alikuwa anaweza katokea kwa wafalme akawaambia, mwambieni yule mbwa. Who does that? Oya, nyie mnamjua mfalme au mnasikia story? Mfalme ni mtu ambaye akisema huyu anachinjwa, anachinjwa. Na si unajua alichinjwa yule mwamba baadaye. Just to show you how powerful kings are. Ila bado mwamba alikuwa anaweza katokea hivi mbele ya mfalme akasema, mwambieni yule mbweha. Unaogopa hadi mtu ambaye hana anachoweza kukufanya, ila you are too afraid. Hana anachoweza kukufanya, hana zaidi ya kukusonya. You are even afraid of that. Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. So God had to hide the man. Anasema akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka 1:80. Bwana asifiwe. Can I take this a little bit deeper? So unakutana na mtu anaitwa Daudi, another man ambaye Mungu kwa mapenzi yake mema. Now, kama ungemuuliza Yohana, kila mtu angesema Yohana yuko stuck majangwani. Wasingesema yuko kuwa trained na Bwana. Bahati mbaya, Mungu akiwaga anamwandaa mtu hamwambiagi kwamba nakuandaa. Unajua, ungeambiwa unaandaliwa, si ungevumilia? Ungeambiwa kuna kikubwa kinachokuja. Sasa kuna wakati Mungu hauoni maono, haupati chochote, hakuambii chochote kuhusu yajayo. He is quiet. Ndio ile tulikuwa tunaongea Jumapili, kakuwekea kindege, ki flight mode. Sikia mahubiri sasa, unafunga.
Tatu kavu. Tatu za nini? Nataka kuujua moyo wa Mungu kuhusu maisha yangu. Nataka niambie yajayo mbele yangu. Maandiko yanasema Roho atawapasha habari zijazo. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Kuna maandiko kibao yanasema ukimwomba Mungu atakuonyesha mambo ya kesho. Ingia kuomba. Baba. Hayo ndio maombi unakuta huna breakthrough hata kidogo. Yaani hata uombeje. Yaani ukiomba mengine Mungu ashatokea, anakuonyesha vitu, ukiomba kuhusu watu unaona vitu, Mungu anakusemesha kuhusu mtu, kuhusu taifa, unaona hadi kuhusu matetemeko ambayo hayajatokea. Itanyesha mvua kubwa, itapiga dunia, hadi Dubai watatikisika. Well and good. Find out Mungu anasema nini kuhusu wewe. Kimya, huoni hata tone la message. Is quiet. Mungu akugongea flight mode. Yaani ni kama faili lako limepigwa password ambazo yeye ndo anazo. You try to peep in, you don't see anything. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Ehe, hiyo confusion hiyo ambayo unakuwa nayo, huko kujaribiwa kukata tamaa ambako unakuwa nako, ndo kunako make sense ya huo msimu. You really had to be confused ili uweze kumwamini katikati ya confusion zako. Watu wa Mungu, ni mzuri ukimwamini ukiwa na majibu, lakini ni vizuri zaidi ukimwamini ukiwa hauna majibu. Like, I don't know what is happening with my life, lakini katikati ya kukosekana kwa majibu yote, I still trust in you. That, my friend, is not even faith. That is trust. Hallelujah. So many people are being trained and they do not know they are being trained. Wengi wanasema Bwana amewaacha. Ukweli ni kwamba Bwana yuko nao kuliko wanavyodhani. You see, ukipendwa sana na Mungu, ana namna nyingi sana za kukutreat ambazo watu wa kawaida hawazielewi. Wanaopendwa sana na Mungu wakati mwingine wanatesekaga kuliko wengine. You're not getting the point, you. You don't, you see. Eh? Mara nyingine wanaopendwa sana na Mungu na ambao Mungu ana kitu kikubwa sana na maisha yao ndio ambao wanapitia njia ngumu kuliko watu wote. Na tafsiri ya huo ugumu wanaopitia kwa wanadamu wengine na wakati mwingine hata kwao wenyewe inaweza kudhaniwa Mungu hajawawekea mkono wake. Meanwhile, huo ugumu ni kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kutokezesha na maisha yao. Are you getting what I'm saying? Value system ya Mungu na ya wanadamu ni tofauti kabisa. Mungu anavyopima mambo na wanadamu ni vitu vile tofauti kabisa. Kuna watu wanaonekana they are doing good in life. Mungu akiwaangalia anasikitika. Do you know why? Nothing much is happening. Kwa sababu wanasherehekea vitu vya kushikika hivi. In the spirit they are empty. Hallelujah. Oh, so you can imagine kwamba Yusufu anaposingiziwa na yule mama kwamba huyu kijana alitaka kunibaka. You would think kwamba Mungu angetokea aseme kwamba touch not my anointed ones. Usimguse mpaka mafuta wangu. Hakufanya hivyo kijana wangu. God never showed up. He never showed up kuclear jina la Yusufu. Did you know? Inawezekana mpaka Yusufu anaingia kuwa waziri mkuu, kiongozi mkuu wa taifa, bado alikuwa na record ya kwamba ni waziri lakini ni kahuni. Kwa sababu hatuna hiyo historia kwenye Biblia kwamba Mungu aliwahi kutokea kusema nataka niweke mambo sawa. Hakufanyaga hivi Yusufu. No, he never showed up to do that. Why? Kwa sababu kila wakati watu wakikugusa na Mungu anatokea kukutetea, utaandaliwa saa ngapi kuweza kukabili magumu na maneno ya watu? Lazima ujue maumivu ya watu kukusema kwa kukusingizia, alafu Mungu asitokee kukutetea. Ndio unavyokomaa, ili ukija kuwa nafasi ile ya uongozi baadaye, hata shetani akikusema vipi, wewe utaweza kusemwa na shetani? Kama wanadamu akikusema tu kidogo unatetemeka hivi. Umewahi kusemwa na shetani? Oh, hujui. Umewahi kusemwa na shetani? Do you want to know how powerful kusemwa na shetani is? Kamuulize Ayubu. Mimi kanisani kwenyewe siendi. Wewe nini? Yule yuko karibu kabisa na pastor, ila kuna siku alinisonya. Kwanza niseme kabisa sikumtuma kukusonya. I want to make the record straight. Sikumtuma. Alikusonya kwa mapenzi yake mwenyewe na kwa chuki zake mwenyewe. I didn't send that person. Number two, are you mad? You are you mad? Kwa ulikuwa unakuja kanisani kwa sababu hukusonywa. Ndio maana ulivyosonywa au praise the Lord.
God doesn't, Mungu hasemi kwamba sasa mwanangu, miaka 3 ijayo ni miaka ya training, sawa? Utapitia magumu, utateseka sana. Naomba usiishie njiani, niamini. He doesn't say that. Unajua atakachokwambia ni nini? Atakwambia mwanangu, miaka 3 ijayo ni miaka bora kabisa ya maisha yako. Mungu akisema kitu, jifunze kusikiliza ambacho hakusema aliposema ambacho alisema. Alipokutangazia miaka bora ya maisha yako, ndani yake alikuwa anakwambia majaribu makubwa kuliko wakati mwingine wowote. Wewe ukapokea tu I receive, usijue uliposema I receive, uli receive kitu gani? Is pastor making sense? The greater the promise, the greater the temptations. So what am I saying? Hautaki majaribu mazito? Achana na mambo makubwa. Ni rahisi. It is your problem. Hutaki majaribu makubwa? Achana na mambo makubwa. Nini? Ishi tu maisha ya kawaida. Praise the Lord. Grace huwa inakuweko ya kukusaidia. Ha? Huwa inakuweko ya kukusaidia. Imagine kama Bwana Yesu angekuwa na nyie hamuelewagi maandiko yanaposema shetani akamjaribu Bwana Yesu. Yalikuwa ni majaribu. Yaani kama hivi, kama Bwana angejua kwamba haya ni majaribu. Hivi angekuwa ni majaribu. Unajua kabisa hivi, hiki kinachoniambia geuza mawe yawe mkate ni jaribu tu, yani lisingekuwa na uzito. Ili liwe na uzito inabidi usijue kama ni jaribu, uone kama ni fursa. Wewe uelewi. Yaani kwa mtu mwenye njaa jangwani, hajala siku 40. Kuongelea mkate, yaani fikiria nyie sio. Bro, unaijua njaa ya siku 40 wewe? Alafu kitu cha kwanza shetani anaongelea ni nini? Mkate. Just to tell you, it was a serious temptation ambayo najua hapana, ungeshinda. Ungeshinda. You. Wewe unashindwa na majaribu ya mkate na hujafunga, ungefunga? Bwana sifiwe. So check this. What is happening with John? Nini kinaendelea na Yohana na Daudi? Daudi anapakwa mafuta kuwa mfalme. Alafu immediately baada ya mafuta ya kuwa mfalme anarudishwa kuchunga mifugo. Tulitarajiwa kwa sababu ni mafuta ya ufalme na mtu hawi kiongozi, hawi mfalme maporini, anakuwa mfalme ikulu. Tungetarajiwa yale mafuta yampeleke ikulu moja kwa moja, yakamkalisha kwenye kiti cha ufalme. Nitaka niseme kiti cha enzi. Yamkalishe kwenye kiti cha ufalme. Hallelujah. But yanampeleka wapi? Porini. Now, I want to break this down. Listen, this is important. Do you know why? It is a dangerous thing. Ni kitu cha hatari sana kupewa neema kubwa alafu bado hujajenga stamina ya kuendana na hiyo neema. Au hujasikia? Ni kitu cha hatari sana kupakwa mafuta ya kuwa mfalme alafu bado hujajenga stamina ya kutoshana na hiyo nafasi. So ambacho Mungu atafanya ili kukusaidia, atahakikisha japo umepakwa mafuta ya ufalme, usiingie ikulu straight kwenye kiti chako cha ufalme, uvutwe nyuma porini ukachunga mifugo. Why? Kwa sababu bado unahitaji time kidogo zaidi Mungu kukujengea stamina ya kutoshana na impartation ambayo umeipokea. Sometimes it is not that you don't have the grace. Sometimes it is that your structure is not strong enough to accommodate the results of that grace. Did you hear what I said? So we have many anointed men and women of God ambao bado hawatokei katika ukubwa wao, not because kuna doubt kwenye issue ya anointing, but structure. Wanataka wawe na muda zaidi wa kuandaliwa before siku ya kutokea kwao. If pastor is making sense, sema amen. If pastor is making sense, sema amen. So you are anointed but no one sees it. You are the only hey. Hakuna mtu anahitaji kuamini katika neema ulionayo kama wewe unavyohitaji kuamini. Na hakuna wakati mzuri wa wewe kujithibitishia unaamini katika neema ulionayo kama nyakati magumu yanapotokea. Mambo yakiwa mazuri, kila mtu anaamini neema ulionayo. Wewe unaamini neema ulionayo. Issue inakuaga kuweza kubaki kuamini kwamba kuna neema ya Mungu juu yako hata nyakati ambapo kila kitu kinaongea tofauti na ukweli wa neema ya Mungu kuwa juu yako. Like you don't have the grace. If you can believe in you hata katika nyakati kama hizo, umeshinda kitu kikubwa sana. Did you hear what pastor is saying? Kwa sababu vitakuja vitu vingi sana baadaye vya kutaka utilie mashaka neema ulionayo, kutaka utilie mashaka kwamba Bwana yuko na wewe na kwamba kuna kitu kimewekwa juu yako. So this is the best time. Nyakati unapopitia magumu, that is the time kuona kwamba hautajikataa. Kwa sababu challenge ya nyakati ngumu ni kusema hata kabla hujamkatia Mungu tamaa, nyakati ngumu huwa zinataka zikupruvie wewe. Walokole, haleluya. Sikia ambacho pastor anasema. Sikia, this is important. Nyakati ngumu haziji tu kukufanya umtilie Mungu mashaka, zinataka zikufanye wewe ujitilie mashaka. Oh, you have not been there. Unapoanza kujiuliza, hivi mimi kweli napendwa na Mungu? Ninavyofikiria napendwa na Mungu? Do I really have the grace? Kwa nini? Kwa sababu wenye neema tunajua nini huwa kinatokea kwa sababu ya neema walizonazo.
Tunajua nini upako hufanya, tunajua nini baraka hufanya, mbona havitokei? Kuto kutokea kwake, yale matokeo yanapokosekana, yanalenga kukufanya wewe ujidoubt, usiwe na imani katika nini Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana ukiweza kuamini katikati ya nyakati hizo kwamba you are anointed, bado una neema, bado una upako, bado Mungu yuko upande wa wewe, hamna kitu kitakuja kukuhamisha kwenye haya maisha. Hamna kitu kitakuyumbisha. Why? You believed katika kweli ya hayo mambo, hata nyakati kulipokuwa hakuna tone kwamba hivyo vitu vinafanya kazi ndani yako. Unakuwa na uthabiti wa imani katika wewe ni nani ndani ya Kristo, kiasi kwamba adui anapoteza jaribu lingine la kuja nalo. So when the devil was tempting Jesus, aliongea maneno gani? Anasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Always anataka utilie mashaka identity yako, ikiwa wewe ni. Temptation zote zinataka zikulete mahali pa wewe kutilia mashaka identity yako. Sema, I know who I am. Sema tena, I know who I am. I will not waver. I will not waver. Sema, I know who I am. Hallelujah. Hautayumba. You're firm in your identity. Mimi ni mbarikiwa, sio kwa sababu kuna matokeo ya mbarikiwa. Ni mbarikiwa kwa sababu ndo nilivyo. Na unapokaza kwenye kujiamini bila matokeo, yaani unapokaza kwenye kuamini katika wewe ni nani ndani ya Kristo, japo hauna matokeo, ndio huko kukaza kwako kutalazimishia baadaye matokeo yatokee. Listen, why is it watu wengi wanafikiri wanaamini katika neema walizonazo, kumbe wanaamini katika matokeo walionayo. Watu wengi wanafikiri wanaamini katika wekezo la Mungu ndani yao. The truth, wanaamini katika matokeo. Ndio maana matokeo yakiondoka, yakikata, wanaanza kutilia mashaka kama kuna chochote cha Mungu ndani yao. Watu wa Mungu, Mungu hayuko pamoja na wewe kwa sababu tu mambo yanaenda vizuri. Mungu yuko pamoja na wewe kwa sababu yuko pamoja na wewe. Whether yanaenda vizuri, hayaendi vizuri, kweli ya kwamba yuko pamoja na wewe haiondoshwi na haibadilishwi na chochote. Kwa ukiri wako na consciousness yako itabaki kusema hivi, yuko pamoja na mimi. Sema yuko pamoja na mimi. So he says, ujapopita katika bonde la uvuli. Hallelujah. Anasema utapita katika maji mengi na hayatakugharikisha. Utapita katika moto na hautakuteketeza. Kwa nini? Kwa maana you're not hearing me. Anasema utapita katika moto hautateketea. Utapita katika moto hautateketea. Utapita katika maji mengi hautagharikishwa. Kwa maana niko pamoja na wewe. What is happening? I thought kwamba akiwa pamoja na wewe hautapita katika maji mengi, hautapita katika moto. How come unapita katika moto alafu yupo? Kwa kumbe uwepo wake kwanza huaga sio kwa ajili ya kukuzuia usipite kwenye majaribu. Sometimes unaingia kabisa kwenye majaribu mazito kabisa na unashawishiwa kufikiri kwamba hayuko na wewe. Watu wa Mungu, kinacho validate presence ya Mungu kwenye maisha yetu sio kukosekana kwa majaribu. Why is this important? Kwa sababu usipokuwa makini utajikuta unaabudu matokeo kuliko kumwabudu Mungu. Ndio maana matokeo yakiweko uko vizuri na Mungu, yakikosekana unarudi nyuma. So really worship yako na focus yako haikuwa kwa Mungu, ilikuwa ni kwenye matokeo. Kama umenisikia vizuri, nimekuwa narudia hili jambo muda mrefu kidogo hapa kanisani sasa hivi, kwa sababu tuna Ukristo fulani hivi ambao uko based sana na matokeo. Yaani ni kama tunahusiana na Mungu tu kwa sababu kuna vitu anafanya kwenye maisha yetu. The ability to call him good God, uwezo wa kumwita wewe ni Mungu mzuri katikati ya ukimya wake, anapoonekana amegoma kukusaidia, hakuna tone la msaada unaliona, lakini still unaweza ukainua mikono ukasema wewe ni Mungu mzuri, na ukamaanisha kutoka moyoni mwako. That is maturity. Unamfunga mtu na vitu vidhaifu sana. Praise the Lord. Now listen to me. Now listen to me. And sometimes, oh, hallelujah. So sometimes, hey. Sometimes, ili Mungu akupeleke mbele, anakurudisha nyuma. Really, wanaofikiri kwamba umerudi nyuma ni wanaowaza kwa namna ya mwili. Kama wangeweza kuliona hilo jambo kwa uhalisia wake katika roho, wangegundua si kwamba unarudi nyuma. Let me give you this example. Wengi mtaelewa hii kwa sababu mnaangaliaga movie. Habari za mshale. Wewe unaujua mshale? Huwezi kuamini. Kuna mtu hapa anaweza akawa hajawahi kushika mshale hivi. Wewe umewahi kushika mshale hivi mkononi, mshale? Praise the Lord. You see? Mtu ukiwa na upinde alafu ukawa na mshale wako, si ndio? Una upinde wako alafu una mshale wako, si ndio? Lengo ni huu mshale uende mbele, lakini kabla haujaupeleka mbele lazima urudishwe nyuma. Mshale hauwezi kurushwa mbele bila kurudishwa nyuma. So ni kama una udelay usiende, lakini ukweli ni kwamba unauwezesha uende zaidi. Mambo ya mwilini yanatusaidia kuona Mungu anavyofanya kazi. Sometimes for you to send, for you to manifest, you need to withdraw.
Sasa maandiko yanasema, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sisi ni silaha za Bwana, si ndio? So sometimes God is drawing you back. Unatamani kingetokea, ila Mungu anasema, let's pray some more. He's drawing you back to prayer. Let's pray some more. Let's pray some more. Na unatamani umanifest alafu Mungu anakudraw. No, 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 no. It's not time yet. Let's draw back kwenye maombi. Let's draw back kwenye neno. Let's draw back kwenye hiki. Let's draw back kwenye character. Bwana asifiwe. So he is drawing you back. Na utagundua kwamba umbali ambao unataka mshale uende ndo ambao utaamua utauvuta nyuma kiasi gani. Come on, talk to me now. Kama unataka uhit target iliyo hapo jirani, you don't have to do much. So I'm trying to explain kwa nini kuna watu ni kama mnavutwa sana. Oh, God wants to hit a target, but it's not a close target. Iko mbali sana. So you really, really, really need to be pulled back in prayer, in the word, in character. Kanisa la Bwana, hallelujah. Now, check this. And sometimes mwindaji mzuri ni yule ambaye watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Here's the confusion. Kama wewe ndo mshale ambao umeshikwa na umevutwa, here's the confusion. Hauelewi kwamba huyu anayekuvuta, unakumbuka tulikotokea? Hauelewi kwamba huyu anayekuvuta anakuvuta kwa sababu anataka akikuachilia uende kwa kasi zaidi, kwamba kinachoonekana kuwa ni kurudi nyuma ndo kwenda kwako mbele kwa kasi zaidi. Na kinacho confuse zaidi ni kusema hivi, wewe sio mshale pekee duniani. Unapovuta kurudisha nyuma, unaona wenzako wanaenda hivyo, ujue kagusa tu kidogo kitu, boom, kaenda hivi, boom, boom. The only mshale that is not making progress is you. Haujui majaribu mshale huwa yanakuwa nayo. Like if you came to this arrow at this moment, it is the most tempted thing in the world. And guess what? Sometimes muwindaji mzuri ni yule ambaye harushirushi tu mishale yake. So wanasema kazi kubwa kwenye kurusha mishale ni kuiona target. Na kuweza kufanya hivyo, sometimes mshale unahitaji ubakizwe mkononi kwa muda mrefu kidogo. Sasa hamwezi kuelewa. So check this. Sometimes ile mshale umeshikwa hivi. God now, Mungu amekushikilia wewe kama mshale. Hakuachilii na hawezi kumpangia akuachilie saa ngapi, ndo bahati yake mbaya. So mwezi wa kwanza unapita, Mungu amekushikilia tu. Mwezi wa pili, miezi 6, mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Everybody's going, everybody's going, everybody's going. Mungu amekushikilia tu. He's aiming, ana aim target yake, ana aim target yake. My brother, haujaachwa, haujakataliwa, haujapuuzwa. Sio kwamba amekusahau. Ukweli ni kusema uko mikononi mwake na kuna kitu anafanya na wewe. By the time anakuja kuachilia huo mshale, hakuna namna utakosa target yake. Haiko, hakuna namna. Iamini mikono ya Mungu, afanye na wewe anavyoona vema. Kama anaona sio mwaka huu, muamini. Unaona vizuri zaidi kwa nini iwe mwakani. Kwa I will not question you. Kama anaona sio mwezi huu, kama anaona sasa sio wakati, usilazimishie sasa yako. Kwa sababu mishale inayopokonyoka mikononi mwa muwindaji huwaga haiendi kuhit target. You're not hearing what I'm saying. Kuna mishale huwa inapokonyoka, inatereza. Kuna watu Mungu anajaribu kuwabakiza lakini they can't. It is too much for them. They have waited for too long. I want to go. I want to go. Do you know kitakachotokea? Utajipokonyosha mikononi mwa Mungu. Utafanya hivyo hivyo. Sha. Haya, umetoka. Si ndio ulichokuwa unataka? Utoke kwenye kusubirishwa. Umetoka sasa. Ambacho hautaki kujua ni kwamba huko unakoenda utaenda kuhit target au ni vipi? Kwa ni mshale uliotoka. Na ukitoka sasa, kelele zako za kwanza. Walidhani nimechelewa. Oh, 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 oh. You don't know. Unaenda kuhit target, hauhit target. You want everybody to see. Then bam, off the target. Alafu siku tunasimama mbele za Bwana. Remember, ulichelewa kumbuka kutoka. Alafu bado na target umeimiss. What a tragedy. Sema Mungu aepushie mbali. Sema Mungu aepushie mbali. Sema in all my appointed days I will wait. Ni Ayubu alisema hayo maneno, si ndio? Akasema in all my appointed days I will wait. So kumbe kuna appointed days. What will you do? You will wait. Sema nitasubiri. Sema nitasubiri. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kusubiri. Baba, katika jina la Yesu, nipe neema, nipe msaada, nisiharibu dakika za mwisho. Nimesubiri muda mrefu, nisiharibu hapa mwishoni.
Usiharibu nimegoja, usiharibu
Nimengoja muda mrefu, nisiharibu hapa mwishoni. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema.
jina la Yesu. Nipe neema.
Watu wa Mungu, we are praying, tunaomba kwa Mungu, tunaomba kwa Mungu. This is serious. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kwenda na ratiba zako, ya kwenda na nyakati zako, ya kwenda na ratiba zako, nyakati zako.
Baba, katika jina la Yesu, nipe neema kwenda na ratiba zako, kwenda na nyakati zako, kwenda na ratiba zako, nyakati zako.
Unaponisubirisha nitasubiri, unaponisubirisha unalo kusudi, unayo sababu.
Unaponisubirisha, unaponisubirisha, unalo kusudi, unayo sababu.
I will wait, I will wait.
I will wait, I will wait.
Nitangoja, nitasubiri, nitangoja, nitasubiri.
Nitangoja, nitangoja, nitasubiri.
Ninaomba katika jina la Yesu, nitiwe nguvu katika mtu wangu wa ndani, niimarishwe ndani yangu, nifanywe thabiti ndani yangu, ili nisizimie nyakati za kusubiri kwangu katika jina la Yesu.
Naomba katika jina la Yesu, katika mtu wangu wa ndani, niimarishe ndani yangu, nifanye thabiti ndani yangu, ili nisikie katika jina la Yesu.
Nenda ujiombee mtu wa Mungu kwa dakika yako moja, mwambie Father, you will help me kwenda na nyakati, kwenda na majira unayonikusudia, unayoniandalia. Sitaharibu shauri lako, sitaharibu mpango wako. Somebody is praying, na unapoomba naona neema ya Mungu ikikusaidia. Mashekota marabaya ligo baroska palibaregedeshka lakatabaya mashakata yekoba shakatabale. Kuna mwingine unachohitaji kuomba sahihi ni rehema za Mungu, kwa sababu unajua kwenye hilo eneo, ama ni kwa ajili yako ama kwa ajili ya watu wako, unahitaji rehema. Mwambie Father, I am stuck in this place for long. Mtu wangu amestuck kwenye hili jambo kwa muda mrefu. Rehema zako za kunitoa, rehema zako za kumtoa. I am calling for mercy. I am calling for mercy. I am calling for mercy. Naita rehema zako, naita rehema zako, naita rehema zako. Baba, rehema zako zininene, rehema zako zininene, rehema zako zininene, rehema zako zininene. As you're praying, I want you to know, I want you to know He is hearing your prayers. Anasikia maombi yako, anajibu maombi yako. Saa hii kuna nguvu inaachiliwa ndani yako wewe kuweza kustahimili nyakati ngumu unazozipitia, wakati mgumu unaopitia. That strength, hiyo nguvu inaachiliwa ndani yako kukusaidia hata unapopita kwenye moto usiwe na manunguniko, unapopita kwenye maji usiwe na manunguniko. Uwe conscious kujua yuko pamoja na wewe, uwe conscious kujua neema yake iko pamoja na wewe. Unapoomba naona msaada wake ukikufikia, naona neema yake ikikufikia in the name of Jesus. Lamanakaya mashakata yekoba sekota barabada lamande korebosa kataba yakatabariba shekotabala lakatabariba degede lakatobrene kotakataba yakatabaribo shakatabalaba lakatabarabaye lazoja lakayaba shakata. Baba, kwa ajili ya kila aliyengoja kwa muda mrefu na aliyemsubirisha sio wewe, ni adui, kwa mamlaka jina la Yesu tunamtoa kwenye hilo eneo, tunamtoa kwenye hilo jambo, na tuna prophesy progress, tuna prophesy hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu, hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu kwenye uchumi wake, hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu kwenye huduma yake, hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu kwenye miradi yake, hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu kwenye ndoa yake, hatua za kiungu kwa kasi ya kiungu. Amekungoja muda mrefu, Bwana sababisha hatua zitakazo compensate wakati uliopotea, majira yaliyopotea, heshima iliyopotea. I pray in the name of Jesus. Lakadaba, ushuhuda ambao utasababisha nyimbo ziimbwe mahali mazomeo yalipotolewa, nyimbo ziimbwe mahali mazomeo yalipotolewa. I pray in the name of Jesus. Lakatabaya lekoba sekete lakatabayaba likaparuza lekopariba likatabayande lekoba sakaria likaparoza lakatabariba ragabare shakatamayatabaraba lakatabayabalabaraba likomaremonde karibasika likaparoza. Wiki inayoanza kesho, maisha yako yaanze kuchukua kasi ya kiungu, yaanze kuchukua mwelekeo mwingine, kuwe na shift kwenye kila eneo ambalo limekosa hatua katika jina la Yesu. Kila kilichokushika kinapoteza nguvu, tunakiharibu, tunakishusha, tunakibomoa, tunakibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mikono michafu iliyokushika kukubakiza mahali pamoja, ishike moto iteketee, ishike moto iteketee, ishike moto iteketee. Rakapatusa lakatabareboda lakatabariba likoparabasaka lakataba lekopara ligaroza kata lakatabaria likoparabashekataba. He is in this place kukusaidia. As you're praying, as you're praying, Msaada wa Bwana upo. As you pray, msaada wa Bwana upo. Mashadaba. Malizia maombi yako kwa dakika hii moja. Lekomasekere barabaya. Shamana mama mama ya. Zedebata ya baraba ya baraba. Mana karima sakata bayaba. Ikumatari katika jina kula weza la Yesu Kristo tumeomba. Kama una imani mpigie Bwana makofi mazuri.